Kwa nini watu waliokoka wanakuwa maskini? Na hata kama alikuwa na neema ya mafanikio, anarudi tena kuwa chini kimaisha. Ya unakuta mtu kabla hajaokoka anaweza akawa na neema, anaweza akawa na maisha tofauti, lakini pale tu anapokiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake, tayari unaanza kuona wimbi zito katika maisha yake. Na nikwambie tu kwamba ni kusudi la Mungu kuenda viwango vya baraka. Unaweza ukakuta una hekima, una busara, una ndoto, ukishauri watu wanapokea, una nguvu ya kubeba watu wengine, una hekima ya kusaidia watu wengine, lakini kama haiambatani na mafanikio, hakuna atakayekuheshimu wala hakuna atakayekudhamini. Mungu anapokupa hekima, wewe na uhakika ataachilia pia na uwezo wa kwenda viwango vya baraka. Sema amen. Haiwezekani ukawa na hekima usiwe na vitu, usiwe na baraka. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna namna fulani Mungu anatutaka tuwe viwango vya heshima. Sio kwamba tunaokoka alafu baki na ulokole, lakini Kristo wetu alipokufa, alikufa tuwe matajiri, tuponywe na tukiri ufalme wake na tuhubiri juu ya ufalme wake. Kitabu kile cha Mhubiri mlango wa 9 tusome. Kitabu cha Mhubiri mlango wa 9 mstari ule wa 14. Anasema hivi: palikuwa na mji mdogo na watu wa ndani yake walikuwa wachache. Akaja mfalme mkuu juu yake, akaudhuru, akajenga ngome kubwa ili kuupiga. Basi kulionekana humo mtu maskini mwenye hekima, naye kwa hekima yake akauokoa mji ule. Lakini hata hivyo hapakuwa na mtu yeyote aliyemkumbuka yule maskini.
Somo kidogo iko sawa, lakini sawa.
Okay. Bwana Yesu asifiwe sana. Pamoja na kuwa alikuwa maskini, hakuna mtu aliyekumbuka yule maskini. Angalia mstari wa 16, anasema hivi: ndipo niliposema bora hekima kuliko nguvu, walakini hekima ya maskini hudharauliwa, wala maneno yake hayasikilizwi. Hebu sema hekima ya maskini. Sema hekima ya maskini haisikilizwi, wala maneno yake hayasikilizwi. Leo kwenye ibada ya leo nataka nikuombee. Nataka nikuombee mwanangu. Hekima ya maskini isikilizwi. Hekima ulionayo iambatane na baraka, iambatane na mafanikio, iambatane na heshima. Sema fire. Sema fire. Pamoja kuwa alikuwa na hekima, aliokoa mji, lakini hakuna mtu anamkumbuka, wala hakuna mtu anajaji maneno yake, wala hana thamani, anaonekana kama mtu ambaye hafai. Namba moja, walokole wengi baada ya kuokoka wamekosa kitu kinachoitwa kufanyiwa deliverance au urejesho wa nafsi zao. Mtu anapookoka anatakiwa kufanyiwa maombi ya urejesho. Wengi wanasema ukiokoka kila kitu kimekwisha. Sio kweli. Wokovu ni hatua, hatua kwa hatua. Kama kweli kila kitu kimekwisha pale Yesu alipokufa msalabani, mbona bado unaumwa? Mbona bado una matatizo? Kwa nini basi Yesu amekufa, mbona bado matatizo yapo? Msalaba upo, na ni kweli kabisa Yesu alikufa, na kwa kupigwa kwake tumepona, na kwa kifo chake sisi tunatakiwa tuondokane na matatizo. Lakini pamoja na kuwa Yesu alikufa, ili uweze kupokea kila kitu, ili uweze kupokea kile kitu ambacho amesema pale msalabani, ni hatua. Baada ya kuokoka kuna hatua nyingine. Unatakiwa uende kwenye mafundisho, ufundishwe, uombewe, uendelee kujengwa kiimani, uendelee kuwa kiroho, uendelee kukua kiroho, kimaombi na kiufahamu, ili uweze kufikia kile kimo cha Kristo. Na leo nataka nipeleke watu kwenye ulimwengu wa roho, watakuwa kimo cha Kristo, imani hadi imani, utukufu hadi utukufu. Mtu mmoja aseme amen. Kwa hiyo kuokoka hakutoshi, na ndio maana watu wengi wameokoka wanasema tumeokoka. Haitoshi, lazima ifike mahali wafanyiwe maombi ya urejesho. Hata Yesu alipomfufua Lazaro, maandiko yanasema alipomfufua Lazaro Akamwambia, alipomfufua akampa pumzi ya uhai, alipomwokoa kwenye kifo, haikuwa tu hivi hivi, ilibidi aseme mfungueni aende zake. Kwa hiyo unapookoka kuna hatua tena ya kufunguliwa, kuna hatua ya kufuatiliwa, kuna hatua ya kuvunja vifungo. Na leo kwenye ibada ya leo lazima nitavunja vifungo, lazima nitavunja vifungo, lazima nitavunja vifungo vya mauti. Mtu mmoja aseme vitavunjika leo. Sema vitavunjika leo. Una imani tukavunje leo? Una imani tukavunje leo? Walokole wengi wako kwenye vifungo vya nafsi, sema nafsi zao walizopata kabla hawajaokoka kutokana na madhabahu za ukoo, za kichawi na waganga. Unapookoka wewe ni yule yule, lakini kumbuka kabla hujaokoka umezaliwa kwenye familia iliyokuwa inaabudu miungu. Kabla hujaokoka umezaliwa kwenye familia iliyokuwa inatambika. Kabla hujaokoka umezaliwa kwenye familia iliyokuwa inapasua viungu vingi. Kabla hujaokoka kuna misingi ambayo mababu na mabibi waliweka kwenye hiyo ardhi, wakasema kwetu kuwe hivi, wakatoa na sadaka. Wewe unakuja kusema nimeokoka, naenda kanisani, nakwenda kubatizwa. Na shetani hana shida na wewe kubatizwa. Shetani hana shida na wewe kuitwa mlokole. Shetani hana shida na hayo mambo. Lakini shetani ana shida pale ambapo utaokoka alafu ukachukua hatua ukaanza kuvunja madhabahu. Wewe na uhakika kuzimu haitanyamaza, na leo haitanyamaza, lazima tutavunja. Hebu sema lazima tutavunja. Kwa hiyo unakuja kuokoka, lakini nyuma kuna cheni na kufuatilia. Cheni za ukoo, wachawi, waganga waliokabidhiwa jina la familia, ardhi hiyo, hata kama haupo. Kitabu kile cha Kutoka 20 mstari wa kwanza hadi 5 anasema mimi ni Mungu mwenye wivu na wapatiliza watoto maovu ya wazazi wao. Wewe ukuwepo hata haujazaliwa, lakini tayari ni wa uzao huo, tayari ni wa hiyo familia, lazima roho zikufuate. Sema leo kila roho inayonifuatilia lazima itavunjika. Madhabahu ya ushirikina waliofanyiwa, uliofanyiwa au waliofanyika, iliyofanyika kwenye familia kwenu au kufanyiwa huko nyuma. Ngoja nikupe siri. Shetani hana shida na mtu akiokoka au kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ndio maana kanisa la leo kila mtu anasema nimeokoka. Ikimwambia tunasema, anakuambia nimeokoka, ameokoka, yuko baa ameokoka, ni tapeli ameokoka, ni mwizi ameokoka, anafanya vituko ameokoka. Why? Shetani hana shida na mtu kusema nimeokoka. Na wakati mwingine inafika mahali ambaye hajaokoka unashindwa kutambua kati aliyeokoka na aliyeokoka. Unashangaa mtu anakuambia mbona mimi sijaokoka, lakini hata mimi sidaiwi, hata mimi siumwi, niko vizuri. Sikiliza, nataka mwanangu uliyeokoka ifike saa ambavyo uwe tofauti na mtu ambaye hajaokoka. Ukienda kwenye mafanikio umo, ukija kwenye afya umo, ukija kwenye roho ya ushindi umo. Na kutabiria kinabii, lazima utapokea alichosema Bwana. Lazima tutavunja madhabahu, alafu utaishi kama Kristo anavyotaka tuishi. Sema amen. Kwa dunia leo unashindwa kutofautisha aliyeokoka na ambaye hajafanyaje jamani? Hajaokoka. Kila mtu anakuambia na mimi nimeokoka. Hata anaenda kwa waganga na mimi nimeokoka. Hata mchawi na mimi nimeokoka. Hata mtu anatambika na mimi nimeokoka. Kwa maombi ya leo na kwa ibada ya leo, ulikotoka ambao wanasema nao wameokoka, kutatokea tofauti kati ya aliyeokoka na ambaye hajaokoka. Kutakuwa na fire ambayo hawatavumilia, kutakuwa na nguvu ambayo itatokea. Sema basi amina, sema amina, sema amina. Sema amina kama unabarikiwa. Saidia kumgusa mwenzako, mwambie kutakuwa na utofauti. Watajua Mungu tuliye naye ni Mungu mwenye nguvu. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo unashangaa mtu aliyeokoka na ambaye hajaokoka maisha yao yanakuwa tofauti, na unakuta ambaye hajaokoka unakuta maisha yake at least ni tofauti na ya kwako. Why? Miungu ya kwao, madhabahu ya kwao, zile matambiko zinamsapoti mambo yaende. Wewe umeshasema nakana hii madhabahu, nakana ukoo, nakana hii familia, na kwa ukoo wa Yesu. Wewe na uhakika ile mizimu watakufuatilia. Eunice, unatokana sisi, hutaki kutembea na sheria zetu, sasa tutakushughulikia. Ndio maana waliookoka wanapita kwenye vita vikali wakati mwingine, mara kutengwa, mara kukataliwa, mara kusemwa, mara kuchafuliwa, vyovyote wanakuwa kama takataka. Paulo Nasema tumefanywa kuwa tamasha la dunia la kutupiwa kila kitu. Nataka niseme hivi, imefika saa jemedari wa vita ajitukuze, Yesu ajitukuze juu ya mtu anayesema nimeokoka. Sema fire. Sema fire. Ndio maana watu waliookoka wanapata shida kubwa sana. Mara wajaribu biashara inakufa, mara wasomesha watoto inakufa, mara wajaribu hiki inakufa. Why? Wameshakana zile reli, wameshakana zile red line za ile ukoo, za ile familia. Kwa hiyo shetani anamwambia, kwa sababu unahamisha watoto kuwapeleka kwa Mungu wako, sasa tutawafuatilia mpaka kwenye masomo, wakisoma wafeli. Haya, kama unawasomesha tutahakikisha uchumi tunapiga, kwa sababu tunajua huyu Mungu uliye naye atawafundisha na watapata akili na watajenga madhabahu ya Mungu wenu. Sasa tutahakikisha hawatasoma. Unashangaa wakienda shuleni wanakuwa mbumbumbu. Aishivyo Bwana. Mzazi unayenisikiliza, kupitia wewe ukombozi ulioanza kwenye familia, msingi ulioanza kwenye familia lazima itajengwa, sio kwako tu, hata watoto wako watajengewa. Sio watoto wako tu, hata vizazi na vitukuu watafuata huo msingi ambao umeanzisha wewe. Zinadai wewe si wa kupata kazi, wewe si wa kujenga, wewe si wa kuolewa. Wewe ukiolewa usiolewa na mtu mwema, olewa na watu ambao hawafai. Kumbe zile misingi zinakuelekeza kwenye njia ambazo hazifai. Leo asema Bwana kwenye madhabahu, lazima urudi kwenye msingi aliyokusudia Bwana wa majeshi. Hebu sema basi amina. Sema basi amina. Kitabu cha Zaburi kama sijakosea inasema misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Maanake kuna misingi. Misingi ni vile makabila, vile vizazi tulivyovikuta. Ndio maana wakati mwingine unashangaa unaota ndoto za watu waliokufa. Wakati mwingine unaota watu ambao wafahamu, wanakula chakula na wewe, wanaongea na wewe, unatembea nao, au unawaona tu kwenye ndoto na wewe uwafahamu. Sio kwamba uwafahamu, wao wanafahamu. Ni misingi ya mababu na mabibi. Kuna vizazi 50, 60 hata 100 zimepita zinakufahamu wewe, na kwa sababu uwafahamu, maana uko mwilini, wao wanakufahamu.
Leo wapate shida. Nataka mwaka huu mwanangu, Mungu akuweke viwango.
Mungu akuoshe jina. Mungu akutambulishe. Jina lako libadilike. Ndoa yako ibadilike. Uzao wako ubadilike. Sema basi fire. Sema fire. Sema fire. Kwa hiyo shetani hana shida. Mtu akisema ameokoka hana shida. Shida mawakala, wachawi, roho za kona kabila wanapata shida pindi pale ambapo utachukua hatua ya kuokoka na kuomba na kuomba. Unachukua hatua ya kuokoka na kuwa mwombaji. Kuna hatua ya kuokoka. Ukishaokoka hautakiwi ubaki pale. Shetani anapata shida kwa mtu aliyeokoka ambaye yuko hivi. Unapookoka haubaki pale. Wengi waenda kubatizwa, waitwe washirika wa Elisha, waitwe washirika wa kanisa fulani, waitwe washirika wa dini fulani. Lakini shetani hana shida na wale watu. Shetani hana shida ukiitwa Mkristo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Shetani ana shida na watu hawa. Ana shida na watu ambao wakiokoka tayari hawabaki kwenye ulokole, wanachukua hatua, wanakuwa waombaji. Wanachukua hatua, wanajazwa nguvu za Roho Mtakatifu. Wanachukua hatua, wanaanza kuingia kwenye maombi ya kufunga. Wanachukua hatua, wanahitaji haki zao kutoka kwa mbingu. Wanaingia kwenye hatua, wanasema liwalo na liwe, nataka nione kilichoandikwa kwenye Biblia kinatokea kwenye maisha yangu. Uwe na uhakika kuna ngome zitavunjika. Shetani ana shida na watu ambao wamebatizwa kwa jina fulani. Ndio maana kuokoka sio jina, kuokoka ni hatua. Wakristo wengi wanakwenda kanisani, wanafikiri wameokoka, lakini shetani anawagandamiza vibaya. Na sometimes unashangaa wewe unakuja unaanza kuomba katika jina la Yesu, naombea familia kwetu katika jina la Yesu. Mmoja akaniambia akiombea kwao vita inatokea kwenye ndoa yake. Nikamwambia kwa nini? Akasema si baba, kila tu nikiombea ndugu zangu, nikiombea mama yangu, nikianza tu kupambana kuvunja na kuharibu kwetu kwenye boma niliopo, mama mkwe atainuka, mama atageuka, mashemeji wataniinukia, lakini nikiacha kuomba amani inatokea. Nikamwambia sikiliza, kuna kitu unachokibeba. Kwa hiyo ukiombea kwenu kuna misingi ya watu unaharibu, kuna misingi ya kichwa unaharibu, na ukiona hivyo usinyamaze, ongeza moto, endelea kuvunja mpaka ndugu zako wakolewe. Hata kama vita itatokea kwenye ndoa, tutapiga kwenye ndoa yako, tutapiga na pia kwenu. Sema leo tutapiga. Unaombea kwenu vita inatokea kwenye familia uliopo. Unaombea kwenu kazi inakufa. Unaombea kazi vita inatokea kwenye ndoa. Unaombea kitu magonjwa yanainuka. Maana kuna vita katika ulimwengu wa roho. Unagusa misingi ya watu. Sema leo nitang'oa hizi misingi. Sema hayataendelea kuishi. Uko na imani? Uko na imani mwanangu? Uko na imani? Uko na imani tukavunja misingi hizo? Sikiliza. Shetani ameshinda pale utakapochukua hatua ya kwanza kushughulikia hizi misingi na kuanza kuvunjisha vunja katika ulimwengu wa roho. Uwe na uhakika utakapochukua hatua ya kuokoka na kuomba na kujaza nguvu za Roho Mtakatifu, kufanya ibada bila mazoea aina yoyote. Shida kinachowafanya Wakristo wengi wasifanikiwe ni kufanya mambo ya Mungu mazoea, ni kwenda kanisani kimazoea, ni kwenda kufanya ibada kimazoea. Alikwamba watu wa dunia na ile misingi ya kwenu haijafanyika kimazoea, ilifanyika kwa ujasiri na kwa ushupavu mwingi. Watu wa dunia hawafanyi mchezo wanapomwabudu Lucifer. Mtu anapokwenda kwa mganga hafanyi mchezo, hata akipewa mashati na akiambiwa saa 6 nenda katikati ya barabara, nenda kaoge bila nguo, anatii. Lakini angalia Wakristo wengi hata ibadani kuwai wanakuja kimazoea, hata siku ya ibada wanakwenda kimazoea. Ukiambiwa tuombe wanaomba kimazoea. Why? Watafanikiwa saa ngapi? Alikwamba wanahitaji roho ya Mungu ambayo itakuja ndani yao ili isapoti vitu somewhere, ili waweze kumuona Mungu wao, ili waweze kupenya kwa viwango. Haiwezekani. Ukitaka kumuona Mungu na kuona mafanikio ya Mungu, acha mazoea na ibada. Hakuna mafanikio bila ibada, hakuna afya bila ibada, hakuna utukufu bila ibada. Ukitaka kumuona Mungu, kwa mtu akufanya ibada. Na saa ya Mungu ikifika, acha mazoea, acha kila kitu. Angalia watoto wa mama mdogo, huwa ikifika saa yao ya kuabudu wanafunga na maduka. Angalia Wakristo, saa ya ibada ndio kabisa anaanza kuita wateja, ndio anafungua, karibuni jamani. Lakini wenzetu wanachukulia ibada ni sehemu ya mafanikio kwa Mungu wao. Ndio maana walokole wengi wanafeli. Siku ya ibada yuko shambani ndiye analima, siku ya ibada yuko shambani ndiye anafanya vitu, siku ya ibada ndio yuko mahali. Lakini watu wanaotaka kutembea na Mungu lazima wazame, waache mazoea, wafanye ibada na kujua saa ya ibada ikifika imefika. Sihitaji mtu akunisumbua. Angalia wengi, saa ya ibada ikifika amekuja mgeni.
Karibu Eunice, na kuheshimu kweli,
Na saa ya ibada imefika, sasa nifanyeje? Inabidi tu niache. Kwa mtu ambaye hana mazoea na Mungu atamwambia saa uliokuja ni saa ya kwenda kumwabudu Mungu wangu. Kwa hiyo kaa hapo, kama unaweza kunisubiri, kama huwezi kunisubiri nenda uje siku nyingine. Uwe na msimamo. Uwe na nini? Na msimamo. Acha kutegemea yule mtu, Mungu atembee naye. Maanake tunamfanya Mungu namba 2, namba 2. Mungu anataka ufanye namba 1. Na watu wengi wanataka Mungu awape. Mungu anataka kwanza utoe wewe. Toa muda wako, toa